Kuna kati yao, kati ya Yanga na Bernard Morrison ambaye ametoka nje na kusema chochote. Ushaelewa? Lakini sisi tunajua matatizo mengi ya Bernard Morrison akiwa Young Africa, akiwa Simba. Matatizo yake wengi tunajua. Siku moja mzee mmoja anaitwa Azim Dewji aliwahi kutoa rai ya kwamba hata Simba wangemwacha Bernard Morrison akaenda kwao. Sawa? Lakini vilabu vyetu bado vinasumbuka naye. Nafikiri sasa baada ya mkataba huu sidhani kama kuna mtu mwingine atajiingiza kwenye huo mtego tena. Vuka. Kwa hata Yanga wakija wakitafuta sare mimi uwanja wa Taifa sitowalaumu kamwe. Wako kwenye semifinal, lakini wasidharau kwamba tayari tena hawa. Simba waliwadharau Galaxy hapa. Tena eneo ambalo hawajawahi kufungwa wakachukua tatu. 3-1, kila mtu akiwa aamini. Wameshinda ugenini bao 2-0 mabao ya Boko. Pale wakachukua tatu. 3-3, wale wamepata magoli matatu ya ugenini, shughuli imekwisha. Kwa hiyo ukiniambia kwamba wamevuka, no. Lakini wamepiga step kubwa kuelekea kuvuka, which is great.
Ushindi wa magoli mawili ugenini Yanga Afrika, wengi wanaamini kwamba tayari wamekwisha kuingia katika hatua ya nusu fainali. Unaungana na hao wanaoamini kwamba safari ya Yanga Afrika nusu fainali tayari ni nyeupe?
Mpira ni kitu tofauti kidogo, eh? Ila nawapongeza sana Young Africa. That is great. Vile ndo timu inayotaka kuweka alama kwenye mpira wa Afrika inavyopaswa kufanya. Waliingia vizuri, wamecheza kipindi cha kwanza kwa tahadhari kubwa, wakiamini kwamba tunacheza na timu ambayo haijawahi kupoteza hapa nyumbani, mara nyingi inakuwa inashinda. Sio? Baada ya hapo mwalimu akaona lakini ndio tumewaheshimu, lakini mbona kama tunawapa heshima ambayo hawastahili? Si unaona? Wakawatafutia namna ya kucheza nao. Kipindi cha pili wakaenda na mpango kazi tofauti kabisa, wakawatia bao mbili. Bao mbili ugenini kwa namna yoyote ile ni credit kubwa kwa timu ambayo inataka kufika mbali. Kwa hiyo Young Africa, that was great. Lakini watu wanachokitegemea ni kuona hapa Yanga wanashinda gol 4 sasa, gol 5. That is not football. Football ni kitu cha ajabu. Sawa? Watu wote nafikiri wanakumbuka Simba walifungwa na timu mbovu inaitwa Galaxy, na kwao waliwafunga mabao mawili. Simba walifungwa 3-1
Na wakaondoshwa mashindano.
na wakaondoshwa kwenye mashindano. Sawa? Kwa hiyo wanaosema kwamba Yanga washapita hawajui mpira. Simba walicheza na timu moja ya Nigeria wakati ule kocha alikuwa Sven van der Broek kwenye mtoano. Wakawafunga kule mabao moja, si bao 2-1, walipofika Taifa ikawa sare. Watu wakalaumu kishenzi. Plateau. Taifa ikawa sare. Watu wakalaumu kishenzi. Lakini mpango sio points, sio alama, ni go through, kuvuka. Kwa hata Yanga wakija wakitafuta sare mimi uwanja wa Taifa sitowalaumu kamwe. Wako kwenye semifinal, lakini wasidharau kwamba tayari tena hawa. Simba waliwadharau Galaxy hapa. Tena eneo ambalo hawajawahi kufungwa wakachukua tatu. 3-1, kila mtu akiwa aamini. Wameshinda ugenini bao 2-0 mabao ya Boko. Pale wakachukua tatu. 3-3, wale wamepata magoli matatu ya ugenini, shughuli imekwisha. Kwa hiyo ukiniambia kwamba wamevuka, no. Lakini wamepiga step kubwa kuelekea kuvuka, which is great.
Kwa namna ambavyo kikosi kilivyocheza, mwalimu alianza kama na tahadhari hivi kwenye mchezo wa ugenini, lakini baadaye mwanzoni kabisa mwa kipindi cha pili akaona kuna haja ya kufanya mabadiliko, akatoa walinzi na kuingiza mawinga. Kipi ambacho alikisoma kwa utaalamu wako kama mchezaji wa zamani na namna ambavyo unaifahamu football? Nabi aliona nini kwa Rivers United na mabadiliko yale haraka ambayo alikuja kumuongezea credit na timu yake kupata matokeo?
Walikuwa na madhaifu mengi, walikuwa na madhaifu mengi kabisa wale, ulikuwa unaona namna ya kukaba, hawana uwezo wa kukaba, na wenyewe walipewa nafasi ya kwamba sisi tuna mabeki wengi. Hebu tukuachie ninyi tuone, nyinyi mtakaa na mpira sana, mtatengeneza nafasi kwetu. You don't do it. Sasa Nabi anakaa tena uwani anasubiri nini? Anasema sio kujaribu, issue sote ya kujaribu ni kwamba hawa tunahitaji kuwa na mtu mwenye pace upande wa kushoto na kulia, tufanye transition ya mipira tunawafunga. That's what happened. Simple kabisa. Na surprisingly aliotoa pasi ya moja ya goli ni beki katika counter attack. Unaona, kwa sababu ushajua hawa ni watu dhaifu. Umeona Morocco kakimbia na mpira, kakimbia na mpira, kapiga pasi kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto kaeka ndani kule, chuma kimeingia. Kwa sababu walisha study kwamba hawa watu ni dhaifu katika kila upande, hasa eneo la kuzuia. Walikuwa na mabeki hawachezi kama unit, walikuwa wanacheza kama mabeki wa kama timu ya shule tu hivi. Unaona, wanafanya makosa mengi. Mwalimu akajua hapa nikiweka watu wangu Wingers ambao wana mbio, wanaweza kukaa na mpira muda mrefu, tunawafunga. And that's what happened. Kwa sababu unajua kuna wakati unamheshimu mtu lakini unajiuliza huyu anastahili heshima?
Sawa sawa.
Huyu hastahili heshima, unamvunjia heshima kwa manufaa yako, unachukua mabao mawili unaondoka. So hapa nafikiri mwalimu ataanza kwa kuwaheshimu pia, kwa sababu hatuanza tu kwamba hawa tuliwafunga kule, hilo ni kosa.
Pengine ubora wao ndio uliwafanya Yanga Afrika draw wakati inachezeshwa wakashangilia.
Bana, sijui kwa kweli. Na wenyewe nafikiri na wenyewe walijuta baadaye, kwa sababu maelezo yalikuwa mengi kutoka watu tofauti tofauti. Sasa baada ya maelezo yale wakaanza kuamka, oh, unajua ilikuwa hivyo, na baadaye kuelekea mechi kila mmoja alikuwa anazungumza kauli za mpira, zile kauli za kwamba oh, sijui alkisasi haki sijui nini zikapotea. Sasa hivi washashinda, wanaweza kuzungumza lolote lingine, lakini haikuwa kwa nia mbaya, ilikuwa ni kwa kuwatahadharisha kwamba unaweza ukamdharau mtu akakusurprise kwenye mpira. Ndio maana hata leo tunasema wameshinda mabao mawili, ni half time. Mpira hauishi half time. Tushafunga mabao mawili, game imeisha hii. Wakiingia wanakupiga 4. Sawa. Kwa hiyo tuwape tahadhari kwamba mpira ni half time. Hii half time imewahi kuwakuta wenzao Simba na Galaxy hapo hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini na wala watu wasiende kwamba tunakwenda kuwafunga goli 5 au 6. Ikitokea is well and good, kwa sababu tunatengeneza na history kwamba tumefunga robo finali nyumbani na ugenini na idadi kubwa kama ambavyo walifunga Simba. Hata ukifunga goli 9 is well and good, lakini mpaka hizo goli ziingie, usitoke nazo nyumbani kwamba bwana leo tunawafunga 8. Ukifika kiwanjani utakachokikuta cha ubaya kitakusurprise, utakatika. Ndio maana watu wengi wanakufa kwenye mpira, kwa sababu tayari wanakuja na matokeo. Simesikia Simba na Yanga watu wamekufa si watatu wanne, si Chalinze, si wapi Mwanza, si everywhere.
Walichoamini sicho kile.
Sicho kinachotokea kwenye mpira. Wewe unakuwa na matokeo yako ya WhatsApp, ukifika kiwanjani unakuta matokeo halisi.
Tumalize na hili jemedari. Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao walitarajiwa kufanya makubwa sana kwenye kikosi cha Yanga Afrika, hususan kwenye michuano ya kimataifa, wakirelate na kile ambacho kwenye mechi kadhaa ambazo alicheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kipindi kile wakati anatumikia Simba alikuwa mwamuzi mzuri kwenye mechi hizo, lakini imekuwa tofauti kwenye kikosi cha Yanga, hapati nafasi na bado akirejea kwenye nafasi bla bla zinakuwa nyingi, mara mazoezini hayupo na nini, kitu kama hicho. Unaiona je nafasi ya Bernard Morrison kwenye kikosi cha Yanga Afrika?
Sasa unajua kuna mambo mengi yanazungumzwa nje ya kiwanja huko. Hakuna kati yao, kati ya Yanga na Bernard Morrison ambaye ametoka nje na kusema chochote. Ushaelewa? Lakini sisi tunajua matatizo mengi ya Bernard Morrison akiwa Young Africa, akiwa Simba. Matatizo yake wengi tunajua. Siku moja mzee mmoja anaitwa Azim Dewji aliwahi kutoa rai ya kwamba hata Simba wangemwacha Bernard Morrison akaenda kwao. Sawa. Lakini vilabu vyetu bado vinasumbuka naye. Nafikiri sasa baada ya mkataba huu sidhani kama kuna mtu mwingine atajiingiza kwenye huo mtego tena.
Kuna mtu ametegwa hapa.
Sidhani. Inawezekana ni mchezaji mzuri, of course. Inawezekana ana kipaji, lakini unajua kipaji peke yake kimfanyi mtu kuwa mchezaji mzuri. Kuna vitu vingi ambavyo vinakufanya wewe uwe mchezaji mzuri kiwanjani. Sio kipaji namba moja, sawa, lakini kuwa na nidhamu ya wewe binafsi, nidhamu ya kucheza kiwanjani, sawa, uwe na mazoezi, uwe unafanya mazoezi, nidhamu ya nje ya kiwanja.